Bali tunakejeliana. Wewe unaambiwa qulu la ilaha illa Allah tuflihun, basi wewe ukaikejeli dini ile, na aliyoko ndani ya dini naye yuko hali gani? Sheria ya Allah tabaraka wa taala itabaki kuwa msumeno, mbele inakata na nyuma inakata, hata ukiwemo ndani ya dini. Lakini Allah anaendelea kusema baada ya kwamba amehukumu wa peponi kwenda peponi, wa motoni kwenda motoni, basi wataambiana kule kule katika moto, hivi unaweza kunitolea chochote kidogo katika adhabu hii ya Allah aliyoniandalia? Lakini yule aliyekuwa kiongozi ardhini, aliyekuongoza wewe ukapotea kwa namna moja ama nyingine, atakujibu siku ya Kiyama kwa mujibu wa Qur'an ya kwamba sote tuko katika maeneo moja, hakuna pa kutorokea. Ikiwa mwanadamu anapotoshwa na mwanadamu mwenzake, adui mkubwa nani? Allah aliendelea kusema waqala shaitanu lamma qudhiya al-amru, waqala shaitan, na shaitani naye atasema huko motoni, lamma qudhiya al-amru, pindi amri imeshakwisha kukatika. Inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum, hakika ya Allah aliwaahidi huko ardhini ahadi ya kweli kabisa. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na mimi nikawaahidi, lakini leo nimewakhalifu. Wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Huko ardhini ni mapambo tu niliwapambieni, sikuwa na chochote kile, lakini niliwaita na nyinyi mkanifuata. Ikiwa sheitan, Allah tabaraka wa taala anazungumza, atamruka mwanadamu futi 100, na leo sheitani ndio anayempoteza kila mmoja wetu. Tuko wapi sisi na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala? Ikiwa kisingizio siku ya Kiyama mwanadamu atasema sheitani ndiye ambaye kwamba amemchukua mawazo yake akampoteza. Rudi ndani ya Qur'ani, Allah tabaraka wa taala akuonyesha bado ya kwamba sheitani ni adui kwako mwanadamu, lakini wewe mwanadamu mbona hukuwa na takwa Allah kwenye ardhi? Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, Allah alipomletea ndoto usingizini, ndoto ile ikampatia tishio, bali ndoto ile akaiona ni ya ajabu. Anapambaukiwa asubuhi, anamfuata baba yake akimwambia, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. E baba yangu mpenzi we, leo sisi tunamuita baba Buda. E Buda, sanamu wa Kihindi ndio baba yetu kwa lugha za mtaa. Anakuambia mimi nimebobea katika sheng wazimu. Utamwitaje baba yako sanamu wa Kibaniani? Buda. Buda ni sanamu wa Kibaniani. Baba zetu hatuwaiti kwa heshima youngsters, illa man rahima Allah. Lakini Nabii Allah Yusuf kabla hajakuwa mtume, bado mtoto mdogo kabisa, anaona ndoto kama hii, anamfuata baba yake akimwambia, baba yangu we, hakika usingizini mimi niliota ndoto ambayo kwamba inaonyesha nyota 11 na mwezi na jua, naziona zote 13 zinanisujudia mie. Baba ilikuwa ni Nabii Allah Shuaib, ni mtume wa Allah, ni nabii wa Allah tabaraka wa taala. Ndani ya moyo wake anamwangalia kijana wake kwa masikitiko, akitambua kwamba huyu atakuwa mtu mkubwa baadaye, lakini anamtamkia nini? Ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida. Vijana wenzi wangu, tunawatupa mababa zetu na wazazi wetu kwa jumla. Wallahi hakuna faida kwa kila kijana wa Kiislamu pindi atakapojitenga na baba yake mzazi ama wazazi wake. Lakini pindi tutakapojifunga na wazazi wetu, tutaiona faida ya dunia na kesho akhera, kabla hatujafika akhera, bi ikhlasi nia. Na ikiwa munataka kuyasadifu na kuyasadiki maneno yangu, waulizeni wale ambaye kwamba wamepoteza baba na mama, watakwambia ubora wa wazazi. Mzazi baba faida yake gani? Mzazi mama faida yake gani? Nabii Allah Yusuf hajakuwa nabii, hajatawazwa bado, anamwambia baba yake maneno kama hayo, na baba anaona huyu atakuwa mtu mkubwa baadaye, atakuwa mtume wa Allah.
Anamwambia, ya bunayya, mwanangu kipenzi, la taksus ru'yaka ala ikhwatik, usiwasimulie ndoto kama hii ndugu zako, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi wewe. Lakini baba aliyekuwa bora, aliyejua maadili ya dini ya Kiislamu, hakutaka kuwachonganisha baina ya ndugu mdogo na ndugu zake wale 11. Hakumalizia hapo kwa hikma ya Qur'an, sio kwamba fayakidu laka kaida, khalas aya imemalizika. Mwisho anasema Nabii Allah Shuaib, inna shaitan, Nabii Allah Yaqub, afwan, barakallahu fik, Allah tul umrak wal amal salih. Nabii Allah Yaqub baada kuambiwa hivyo na mwanawe, naye anamwambia mtoto wake fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi ukiwasimulia ndoto hii kubwa, lakini inna shaitana kana lilinsan aduwan mubina. Sio kwamba vitimbi vya ndugu yako tu, hapana. Hakika ya sheitani ni adui kwa mwanadamu. Sheitani atawatia wasiwasi ndugu zako, ndugu zako wasiwe ni wenye kukutambua wala wasiwe ni wenye kukupenda. Hii ni dalili tosha ya kuonyesha sheitani siku zote anataka kumpotosha mwanadamu. Lakini Allah ametupatia siri. Siri hii aliyotupatia Allah, mimi na wewe tumeikamata kinamna gani? Allah tabaraka wa taala namna anavyopenda ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umma ambao kwamba umeletewa kiumbe kilicho bora ambaye ni kiongozi wao. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sikukutuma wewe Muhammad isipokuwa ni rahma kwa ulimwengu mzima. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni rahma kwa ulimwengu mzima, ni rahma kwa mawe, ni rahma kwa majabali, ni rahma kwa miti, ni rahma kwa watoto wadogo, ni rahma kwa watoto, ni rahma kwa wanyama, ni rahma kwa kila kilichoko kwenye mgongo wa ardhi. Lakini mtume huyu sallallahu alayhi wasallam anaonekaniwa na masahaba zake, anasikitika, anaulizwa, ya Rasulullah, lima araka hazina? Mmoja miongoni mwa masahaba zake ambaye, ya Rasulullah, mbona nakuona umehuzunika? Nini ya Rasulullah? Akamwambia, kalbi, moyo wangu unashtakia, nina huzuni sana na nina huzuni ya ndugu zangu. Lakini huyu bwana anamuuliza, naye ni sahaba tu Rasulillah, ala awalasna ikhwana? Hivi sisi kwa muda wote tulienda vita vya Badr, tulienda vita vya Uhud, Taif, tulikuwa na wewe katika dua, sisi sio ndugu zako? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu yule na masahaba waliokuwepo, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, walakinna ikhwan, lakini ndugu zangu ni wale watakuja baada yangu, hawakuniona lakini watanisadikisha kwa maneno yangu. Je, tunamsadikisha Rasulullah? Je, tunamfuata Rasulullah? Je, tumeyakamata vipi maneno ya Rasulullah? Je, tuko nayo unyo kwa unyo maamrisho ya Rasulullah? Hadhihi tasaulat, haya ni masala kila mmoja ajiulize, namfuata vipi Rasulullah? Je, Rasulullah ni role model wangu? Je, Rasulullah ni maisha yangu? Je, Rasulullah ni vipi kwangu mimi? Na huku ukijiuliza sual, je, kwenye haudhi yake siku ya Kiyama mimi nitakaribishwa ama ni moja nitakuwa miongoni mwa wale wataambiwa suhqan suhqan? Allahu akbar. Tunakataa kumfuata Rasulullah. Ndio leo mpaka idhlali katika ardhi hii. Niliyazungumza haya wiki iliyopita kama wiki mbili nafikiri, nilipoambieni laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Allah kamuumba mwanadamu kwenye umbile lililo bora, lakini hawi bora mwanadamu mpaka ayafanye yaliyo bora yanayomridhisha Allah aliye bora, ndiyo naye atakuwa bora. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha utadharaulika kuwa wa chini miongoni mwa wachini endapo utaenda kinyume na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Namna alivyotufundisha Rasulullah ni maamrisho kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Allah ndiyo alikupatia ilmu kama hii, waambie umma wako kadhaa.